Watii wewe tii malaika na utunze. Unapokuja New Testament hapa, wacha nipite hapo nimalize. Waefeso 4 aya 30 mpaka tuende 33 hapo. Maana tumeona Israeli wa pale vile walitembea na Mungu na malaika wakimwambia na maagizo yote. Tuone kipindi yetu watu tunaambiwaje? Sawa. Waefeso 4 aya 30.
Ndio. Inasema Waefeso 4 aya 30, andiko linasema wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Na twende sema wala oho, so neno malaika yule yule katika Agano la Kale ambaye alikuwa na jina la Mwenyezi Mungu, huku sisi ambao wasafiri kutoka nchi ambayo imejaa taabu tukielekea Kanaani ya mbinguni, tunaambiwa the same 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 in another way ya kwamba na
Inasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
anasema ya kwamba wala usiwahi kuhuzunisha yule Roho Mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Twende.
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ambaye, praise the Lord, kwa yeye huyo Roho wa Mungu mulitiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi.
Amen.
Inamaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu ukimkaribisha, usipomtia kisirani, usipomkwasa katika safari, ni muhuri umewekewa mpaka siku ya wapi? Mpaka siku ya ukombozi. Yaani safari tunaposafiri, Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu, tusimkwase ama tusifanye vituko, maana tu wote wasafiri na tutasafiri. Safari ikiisha utakuwa wapi? Twende maandiko.
31 andiko linasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu
Naam. Twende. Na yaani uchungu, hasira, ghadhabu na zote hizo imehesabiwa na matukano yaondoke kwetu. Na tukiwa nayo tunatia huyu Roho Mtakatifu kisirani. Na kisasa kisirani hii mara moja, safari itakuwa safari na utamaliza mzuri. So tunaambiwa katika safari tuiondoe, tuiondoe. Maana iliyokuwa inafanya nini iko, tuiondoe hiyo yote katika maisha mwetu, maana huu Roho ndiye tumetiwa mpaka siku ya ukombozi. Twende.
pamoja na kila namna ya ubaya.
Na pamoja na kila namna zote za ubaya.
32
Twende. Ndiye tena iweni na
Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi,
iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu,
wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
kama na Mungu katika Kristo atusamea. Nani hakusamehewa na Mwenyezi Mungu? Ainue mkono, mimi Mungu hajanisamea. Yenyewe kweli. Uniambie mimi Mungu hatawahi kunisamea na hata nisamea. Nani ana uhakika Mungu hajamsamea? Ainue mkono.
Ibilisi.
Wewe una hakika Mungu hajakusamea? Jamani. Nani ana uhakika ya kwamba Mungu hakika hajamsamea kupita kwa Yesu Kristo Bwana wetu? Ainue mkono. Hata watoto wadogo they know ya kwamba Sam, yaani hujasamehewa ama ulikuwa umeotea kidogo. Don't worry. Kupitia kwa kifo Yesu Kristo juu ya msalaba ambao tunasoma katika Yohana 3 aya 14, twende pale. Tulisamehewa na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo kupitia kwa hili jambo. 3:14 Yohana.
Yohana 13.
Yohana 3 aya 14.
Ndio.
Twende mbele.
Inasema ni Yohana 3 aya ya 14.
Na twende.
Andiko linasema na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Twende. Yes. Kama vile Musa aliinua nyoka jangwani akaweka juu ya miti, wale wamtazama waliotazama wakaishi. Sisi pia kipindi yetu Yesu Kristo ameinuliwa juu ya msalaba, ili yoyote ambaye amejundua ya kwamba amefanya maovu amwangalie, asamehe, asamehewe.
Ndio.
Twende safari.
15.
Na yes,
Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
ili mtu amwaminie Kristo ya kwamba alikufa juu ya msalaba, damu ikamwagika ili usamehewe haki kwa imani, amwaminie awe na uzima wa milele kupitia kwa Kristo.
Ndiyo maana tulisamehewa dhambi zetu kupitia kwa Mungu, kupita kwa Kristo. Ndio nikauliza, nani kifo ya Yesu juu ya msalaba? Damu ya Yesu Kristo ilipomwagika hakumsamehe. Na ndiyo swali ya kwamba kama Mungu alisamehe kupita kwa kifo ya Yesu Kristo juu ya msalaba, na wanadamu wakamwekea miba mingi na uchungu na wakasirilia, na ajabu kinanishangaza, wanadamu ambao ningeishi kipindi hiyo ningejiondoa, lakini nisisahau ya kwamba ningeishi hivyo ningefanya the same thing. Ya kwamba wakachukua Kristo wakahang between heaven and the earth, akiwa Yesu uchi wa mnyama. Si ya kwamba unaendaga ati video ya kwamba oh, amewekewa nguo ya mini inakaa kama miniskirt. Thank you very much. Hiyo nguo aliwekewa inakaa kama si ni tumbo katabe miniskirt hapa. Hiyo nguo aliwekwa mushi wa mnyama black and white. So wajanja wamejaribu kutuwekea kwamba oh, alibaki na kaguo kadogo ilikaa hivi ili afunike. Wanadamu walipatia Yesu aibu ya kwamba watakuja kulipwa siku ya mwisho. Wale watakataa kwenda mbinguni, wale walikataa na walifanya uamuzi ya kwamba sisi hatuendi. Mmoja aliniambia, wewe pastor, kama unaenda mbinguni enda peke yako. Nani anakuambia tunaenda mbinguni na wewe? Ai, kwani ni Mkristo tena mwandizo wa Sabato. Sasa nikitaka kwenda niende peke yangu. Ameshafanya uamuzi. Lakini uamuzi huo ni sawa. Lakini still Mungu anamuita ya kwamba njoo tusemeze sasa. Twende safari msomaji. 17, 19, twende.
Ndio, katika Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Now, so akatangaza kwamba haya ambayo inajulikana kila mmoja, kwa maana jinsi hii,
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
twende, endelea. Na so Mungu akasema kwa jinsi hii Mungu mwenyewe akatoa mwana wake wa kipekee ili yoyote awe Muislamu, yoyote awe yana amwaminie awe na uzima wa milele. Amen. Yoyote ameamini hahitaji matendo kwamba nitende niamini. Ukubali kwamba nimekubali Kristo ni Bwana, alikufa juu ya msalaba, damu ikamwagika juu ya msalaba, nisamehewe dhambi zangu. Hiyo tu simple. From there hatua inasonga.
17.
Twende.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
Yes. Hakumtuma Yesu ya kwamba akuje kuhukumu dunia, hapana.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali ili ulimwengu ipate kuokolewa kupita kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ulimwengu iokolewe. Si ulimwengu mchanga ambao tunakanyaga, ni wewe na mimi. Tukimkubali kuwa Mwokozi wa maisha yetu na tufaye Roho Mtakatifu atuingilie, hakika nikwambie utaenda tu.
18.
Twende.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Yes. Amwaminie Yesu Kristo hatahukumiwa.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Na yaani usipoamini ya kwamba si kuamini nimeamini neno. Unaamini kupitia kwa vitendo ambayo inasomeka na kila mmoja wetu.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Na hakuliamini jina hiyo peke yake utakuja kuhukumiwa. Twende safari.
19. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Na hii ndio hukumu. Na hebu sikia, na hii ndio hukumu ya kwamba nuru imekuja wapi? Ulimwenguni. Twende.
na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Na watu Praise the Lord.
Amen.
Hii hata useme amen. Hii haihitaji amen. Inamaanisha kwamba yale ambayo tunatenda, yale ambayo tunafanya, baada ya kuona nuru nyingi, kama sisi Waadventista tuna nuru yote. Hata Wasande wanatamani hizo nuru ambazo tuko nazo. Maana wamebuni makanisa zao, sasa ikipa hizo ni makanisa zao. Na mimi nilikuwa huko, nikakaa huko, nikakaa huko. Nikahama nikawacha. Maana hizo ni makanisa za si ya Mungu, hata waandike nani, hata waandike St. Joseph, waandike Revival Ministry yote, hiyo ni ya si ya Mungu. Na ikiwa ni yao, basi ikikuta kanisa nuru yake inapingana na Biblia, hiyo ni yao.
Lakini ya Mungu ni hii, hata kama imejaa takataka zote, imejaa miba miba yote, lakini ndio hii. Na watakatifu pia wa Mungu wako hapo, wako hapo. Na the more we go, the more Kristo anakaribia kuja, hii kanisa yake itakuwa kama dustbin ya kutupa everything. Nirudie mara ya pili. Wakati Kristo anakaribia kuja mara ya pili haraka sana, kanisa yake itakuja kuwa kama dustbin ya kutupa takataka zote. Uamini umeze ama ukatae, uamuzi ni wako. Lakini uamini na Biblia, ukatae na Biblia, sema hii hapana. So safari yetu umemaliza, twende kidogo.
20 inasema, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru,
Na ndio, yes, yes. Kila yoyote ambaye anatenda maovu anachukia nuru, wala hadi hawezi kuja kwenye nuru.
wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Yes. Ya ili matendo ambayo anatenda isije ikafanyike ikakemewa. Hapo ndio tunataka. Na leo hii ukianza kwa nimesikia Elder Miaka amesema hapa kwamba yani ndani hapa matendo yake isifanye nini, isikemewe. So watu wanakaa nje. Na ukikemea sana hutapewa nafasi kuhubiri. Huyu ametukemea sana, hapana, hiyo wacha akae kidogo bana. Akihubiri mara moja tu peke yake, atakuwa na kichwa ya kuweka. Maana amechokora hii nyumba kuanzia mwisho mpaka nje. Hata saa hii mmoja ameniambia, ai, Ochola ni wewe leo. Leo hatuna masikio ya kuweka. Amekuwa muoga. Kwani kama hujaamua kufanya uamuzi, si ukaange kidogo tu. Lakini once you join inside the church of God, utaambiwa yote. Maana umeingia upate nuru. Rudia hiyo statement maana umemalizia.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru.
Maana yoyote, hebu nikwambie, wahubiri tuna kibarua. Juzi nilikuwa nahubiri kwa basi nikitoka nyumbani. Na nikaamua kuhubiri juu ya family life peke yake. Nikaruhusu kwa basi uliza swali. Nilikwambia maswali yaliulizwa kwa basi na ilikuwa na uzito nyingi. Ikajibiwa, ikajibiwa, akasema ai, bwana umekasa sana. Mbona Mungu hakukasa hivyo? Yaani mimi ndio nimekasa. Mungu hakukasa hivyo. Nikamwambia kile imeandikwa, it is written. Na iwe futa. Nikamwambia mmoja akaniambia sasa, hiyo ni wapi bwana tangaza, wacha niache. Mungu anaposema amefanya nini? Amesema. And that is full stop. So watu hawataki nuru, maana hawataki matendo yake fanya awakemewe. 22:14 Proverbs. Nataka kusoma hiyo statement, sitaki kuenda zaidi ndani. Only one. 22 Proverbs verse 14. Soma msomaji.
Inasema katika Mithali 22 andiko linasema, kinywa cha malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake.
Na aya 14 inasemaje? Yes. Tende. Na nani akikisii ama Kijaluo ama Kizungu? Soma Kizungu nisikie. Basi taki somewe lugha tatu, sitaeleza mambo mengi. That will be enough ya mwenye ako na masikio. Kizungu mwingine anasemaje? Ai, Kizungu mbaya. Unatafuta kama change.
Inasema Proverbs chapter 22 verse 14.
Tafuta tu kama change utapata. Verse 14. Now.
The Bible says,
Now.
the mouth of a strange woman,
The mouth of a strange what woman. That is strange ni yule si wako. Ule mpango ya pili, mpango ya tatu, mpango ya 61, mpango yote. Hizo ni zako mlisikizwa na mama yao ama baba yao, uweze kuchukua lete karibu. Hata kama ile wa kwanza, ule wa kwanza ulitupa na ukabaki na ya pili, ukajifanya kwamba hiyo ndio wa kwanza. Hiyo hata sio hoja, hiyo ni yako na familia yao na vile ulikubaliwa, sio Mungu. Ungeuliza Mungu angekwambia.
narudia, the mouth of a strange woman is a deep pit.
Na is twende he is abhor.
He that is abhorred of the Lord shall fall there.
Yes. Kizungu. Bali hiyo kizungu inakaaje? Iko sawa. Mimi nilisoma kizungu ndogo ndogo Bwana Yesu asifiwe, sile na inanikanganya. Nani ako na Kijaluo yetu?
Wacho niya,
Watu na watu wasuiso mabere gidhuluka mai. Watu taka watu gidhulu abu lolo kanyo kadi mbele.
Wacho niya,
22:14.
Tuko tinda.
Terruok en bur matut ma joma Ruoth Nyasaye osechogo nyumore.
Yes. Ose?
Osekechogo nyumore.
Dan som Dholuo.
Terruok en bur matut ma joma Ruoth Nyasaye osekechogo nyumore.
Ne wache kidogo, wacha nikubiri mbali. Yaani ukijua Mungu ako na hasira wewe, dhubutu tu kuingia, dhubutu tu ingia. Maana amekuonya beyond repair. Dhubutu tumikia huko ndani, utatoka salama. Maana umeonywa beyond repair na umekaa kichwa ngumu. 29 verse 1 Methali. Nafunga hili chapter, mwenye sikio afanye nini? Asikie. 29 verse 1 Methali nasemaje, msomaji?
Inasema katika Kiswahili Mithali 21:1, 29:1.
Na twende, inasema 29:1.
Ndiyo,
Na
aonywaye mara nyingi
aonywaye mara yote
akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
na wala wenja. Uhuru uko naye, lakini matokeo leta. Tega bomu leo ilipuke baadaye. Wana wa Israeli walipotembea wakitoka wakienda Misri, walikuwa wakafika jangwani, wakainua nyoka waangalie waizi, wengine wakapotea. Hiyo safari ambao waliendelea kuishi, ikilipofika Numbers chapter 11, Numbers 11, hebu soma verse 1, 2, 3, 4, usikie vile waliongea.
Inasema ni katika Hesabu 11 aya ni ya kwanza, 2 na 3.
Na aya kwanza, twende, endelea, endelea.
Andiko linasema, mwalimu niko hapo. Inasema kisha hao
Ndio, yes.
watu walikuwa kama wanung'unikao.
Soma vizuri.
Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao.
Yes, verse 1. Ndio.
Inaendelea nasema, wakinena maovu masikioni mwa Bwana.
Ehe. Twende.
Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao,
Na endelea. Ndio.
ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago.
Endelea.
Inaendelea nasema 2, ndipo watu wakamlilia Musa,
Ndio. Ndipo watu wakaanza kumlilia Musa. Twende.
naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma.
Ndio. Ehe. Ndio.
3, jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao.
Na Twende. Ndio. Endelea.
4, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa.
Hebu soma hiyo vizuri ile.
4, kwa marudia inasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
5, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Tano, wachia. Eh. Yeah. Na. Twende. Ndio. Ehe. Ndio.
6, lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Eh. Ehe. Eh. Wachia hapo. Naomba urudie aya ya 4.
Aya ya 4, Hesabu 11.
Ndio.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Ndio. Ndio. Eh. Ehe. Naam. Asante. Safari ya Wanaisraeli. Lydia anajua kuimba hii wimbo vizuri. Lydia apewe microphone huko nyuma, hii itakuwa vizuri. Kuna siku nataka niite Bwana Magwaro aliimba zamani akiwa kwao, hatujamuoa. Na hii wimbo hawezi sahau. Akisaimba akiwa huko na anaimba akitembea ikuja hapa ili watu waangalie sauti ile ilikuwa wapi. Au kaona ile safari inaitwa manunguniko jangwani, manunguniko wapi wapi, safarini manunguniko. Walinungunika, wakanungunika mpaka wapi? Aimbe number 1 chorus peke yake afungie hapo, maana muda inajaribu kuendelea.
Safari ya wana Israeli kwenye jangwa walinung'unika, walinung'unika, wakanung'unika, wasafarini wakaendelea. Haya, hebu sikiza hiyo sauti, akiwa ukasikize, kama haitapata huko utasonga mbele. Haya,
Hakuna kitu kibaya safarini kama manunguniko.
twende,
Manunguniko, acha manunguniko safarini.
endelea.
Safari ya Waisraeli kwenye jangwa
Endelea mdogo wangu, enda kora.
leo yatufundisha kwamba manunguniko ni uasi.
Endelea.
Walinungunika walipokumbuka nyama za Misri na makombo yake, waliyasahau makuu ya Mungu aliyoyafanya mbele ya Farao.
Twende. Endelea. Now. Very good. Oh.
Aliyageuza maji yakawa damu.
Hata achia hapo. Hata achia hapo. Yaani safari ya wana Israeli. Na nimepata nafasi kuweza kusimama mbele ya wana binti za mfalme. Na neno si ya kawaida, ni la maana. So Mungu wetu aweze bariki kila mmoja, wadogo wakubwa, ili tuweze kutembea katika safari ya tumaini pamoja, ili mmoja wetu asije akajikwaa ama baki katika safari. Kila mmoja wetu tunahitaji tuende mbinguni. Hiyo tu ni ajenda ya kila mmoja. Ukiuliza mtu mbona unaenda kanisani, sijahubiri bado. Unaondoa uoga, una uoga ndogo tu inakaanga hapa. Mpaka iondolewe kwanza, maana watu ni wengi. Iondolewe kwanza ndio nianze kuhubiri tukiwa free. Wahubiri wanaondoa uoga kwanza, sio waanze tu mara moja mbio, itakuwa umekwama katikati. So ajenda ya kila mmoja wetu kuja kanisani pale, uingie na hii ama ile, bora uingie ndani. Wanatafuta nani? Uso ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na unapotafuta uso wa Mwenyezi Mungu inataka amani ya kipekee na maombi na utulivu. Hiyo ndio na ajenda kila mmoja. Awe mtoto ndani ya mama akibebwa akiletwa kanisani, ajenda ya mama na baba ili aletwe akiwa ndani ya tumbo, na watoto wakibebwa waombewe na wafundishwe wakiwa wadogo, na darasa la ubatizo mpaka aweze kuwa mshiriki na awe mmoja watendakazi kanisani. Hiyo ni ajenda. Mwisho ya yote awe mmoja wa kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Hiyo ni ajenda kila mmoja. Kama una ajenda kando na hiyo, basi hiyo ni ya kwako, hatutaingilia. Lakini mine, Yesu akija mara ya pili haraka, nikakuwa mmoja wa kwenda. Asante. Tuweze kuomba. Baba wetu na Muumba wetu usiye mahali pa juu mbinguni, naomba nisumuse mbele ya wana binti zako, na Roho wako Mtakatifu aniongoze moja kwa moja, na wote watakaosikiza ujumbe huu tangu mwanzo, awe mtoto mdogo, mama, kijana, na yoyote ambaye anasikia kuingia katika chumba, atoke akirudi nyumbani akija ya kwamba hakika tumekutana na wewe ukizungumza nasi kupitia njia ya Roho Mtakatifu, na tuweze kuwa wanyenyekevu, watulivu, tukikungoja urudi mara ya pili. Nena nasi tunapoanza mpaka tumalize, na ni katika jina la Yesu tumeomba kuamini. Amen. Maisani kanisa hili tumejenga na vitabu mingi, Roho ya Nabii na Biblia, na zote zinajenga kanisa hili. Na ikijenga inahitajika wewe pamoja na mimi tujenge pamoja. Somo la leo ambalo nataka kusoma ni jambo la topic ambayo nataka kuzungumzia ni kidogo sana, inaita, andika tu, safari ya wana Israeli, safari ya wana Israeli na kutoka Canaan, kutoka Misri kwenda Canaan, na safari yetu kutoka duniani kwenda mbinguni. Hiyo ndio mada ya leo, topic ya leo. Narudia maana sitarudia tena. Topic yetu ya leo ni safari ya wana Israeli walipotoka Misri wakienda nchi ya Kanaan, na safari yetu tunapoishi nchi ya dhambi, tunapoteremka kwenda Nchi ya Kanaani ya mbinguni. Asante, nimetii vile umefanya hivyo, maana Mungu akubariki kijana. Huu ndio habari kamili. Mara moja naomba msomaji awe tayari na wenye kutafsiri, maana lugha zingine sitaweza, sikusoma nifikie huko. Lakini Mungu amenijalia naweza pata imepataje pato pato. Kitabu cha kwanza ni Deuteronomy chapter 2 verse 1 to 3, then skip verse 7. Zak, naona uko na Biblia na Saitoti yako hapa, Masai pia yako hapa. Naomba isomwe roho safi. Uko tayari? Soma.
Kumbukumbu la Torati 2:1 inasema, ndipo nikageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu.
Na hizi vyombo iwe seti mzuri. Haraka sana. Na umeanza aya ya kwanza. Kumbukumbu la Torati 2 aya ya kwanza 2 mpaka 3.
Ndiyo.
Twende.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana.
Na. Na. Ndio. Ndio. Na.
Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Yeah. Ndio.
2.
Mhm.
Bwana akanena akaniambia.
Yes. Na.
3.
Na.
Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha.
Na.
Geukeni upande wa kaskazini.
Ndio.
4. Nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa.
Yes. Yeah. Mhm. Na. Yes.
Basi jiangalieni nafsi zenu sana.
Na.
5.
Wachia hapo. Waisraeli walipotoka katika nchi ya Misri walitolewa. Sitaingia story mingi maana tumesoma katika lesoni na vitabu kadha wa kadha. Walipotolewa, maana kule walikuwa wanataka kuabudu Mwenyezi Mungu na wako katika nchi ya utumwa. Na wangeabudu Mwenyezi Mungu akiwa huru, ingebidi waabudu akiwa nje, maana pale walikuwa utumwani. Na Mungu akawatoa katika na miujiza na maajabu mengi mengi mbele yao, na watoto wakiendelea. Ikafika wa nje, wakatolewa Misri, wakaanza kuzunguka, walizunguka milima muda nyingi sana. Na it was not the will of God ya kwamba Waisraeli walipotolewa kule Misri wazunguke milima miaka hizo zote ambayo ni 40, ilikuwa Mungu awatoe mara moja na watembee direct up Canaan. Lakini ibidi wazunguke miaka yote vile tumesoma katika maandiko. Vitabu vitakuja kueleza. Waliposumbuka hivyo wakaendelea, basi Mungu akawaambia verse 7, twende katika safari. Aya 2:7.
Inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako, amejua alivyotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40 hii.
Ndio. Mhm. Yes. Ndio. Yes. Ehe. Na.
Alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu.
Na. Yes. Yes.
8.
Wachia hapo. Lakini miaka 40 Waisraeli watembea na Mungu. Na Mungu atangaza kwamba hakuna kitu hao Waisraeli watu wake walifanya nini? Walikosa. Hakuna. 40 good years walitembea na wako wanalima na wanalishwa na wanaoga na wanakula na wanakunywa, mahitaji yao yote walikuwa nayo. God was providing everything. Lakini with all those ambao Mungu anatendea, bado ndani yao Mungu bado hata wafanye nini, lakini Mungu alikuwa pamoja na wao akiwaongoza katika kila hatua. Aliwaongozaje?
8.
Exodus chapter 23 verses 20 to 22. Naenda pole pole.
Exodus.
23 verse 20 to 22.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Tazama. So Mungu alipotembea na watu wake Israeli, taifa teule, akasema yeye mwenyewe hatatembea na wao. Point number 1. Lakini anafanya nini msomaji?
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Na yes. Na Asa Mungu pia akaamua ya kwamba atatuma malaika wake ili atembee na Wake katika jangwa hawataenda peke yao, lakini Mungu alisema kwamba nyinyi kichwa ngumu, nikitembea na nyinyi katikati nitawamaliza yote. Lakini akasema wache tume malaika wa kipekee ili atembee na hao watu yao, awabembeleze katika safari, waendelee kuishi, waendelee kutembea na hizo zote changamoto wako nayo, lakini wako na malaika wa nani? Wa Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Inatufundisha kwamba licha ya changamoto ambayo tutakuwa tukipitia dunia hii, na the more unazidi kuwa Mkristo kabisa, the more Ukristo yako inazidi kuwa zaidi, the more temptations ni mingi. Narudia ya kwamba unapoendelea kuwa Mkristo, unajaribu kujisafisha zaidi, ndio the more challenges zinakupata. Lakini bora uko na nani? Na Mwenyezi Mungu, isikupate peke yako. Bora uko na nani? Na Mungu. Tutapitia hayo yote, lakini Mungu tusipitie nje tukiwa peke yetu, tukiwa na Mungu. Twende safari.
Inaendelea inasema 21.
Na
Jitunzeni mbele yake,
so akasema ya kwamba tukiwa na hiyo malaika ambayo nitatuma, hatua ni kwamba jitunza mbele ya huyo malaika, ujitunze, si ya kwamba utembee vile unataka au ukae vile unakaa au uongee vile unaongea. Jitunza mbele ya huyo malaika wangu. Twende.
mwisikize sauti yake,
Zaidi ya kwamba utembee na huyo malaika na usikize sauti yake. Endelea.
wala msimtie kisirani.
Wala Sasa hapo nilikuwa na hatua ya kumjua aje utembee na malaika Mungu alafu ujitie Mungu kisirani. Ujika. Kwenda safarini walinung'unika.
Hakuna kitu kibaya kanisani kama manunguniko, kulalamika, acha kulalamika kanisani.
Kuanzia hapo imetosha. Sikia wazee wetu wanakaa hapa mbele wakihubiri, tunalalamika yote. Anatuongea hapa hatusikizwi. Oh, imekaa inakaa. Yaani waanza kulalamika wapi? Kanisani. Vile wale walilalamika jangwani na wakitafuta nyama. Hey, hey. Lakini nikigusa supu bungeni, watu wanasema Ochola asipewe nafasi, amegusa nyama yetu. Sasa anatuambia tuwache. Maana yeye kama hana pesa si aache. Rafiki yangu mmoja ananiambia kama huna pesa wewe sisi tuko nayo. Sasa yeye amewacha nyama iko nje na yeye ako wapi? Jamani, wapenzi. Tunanung'unika inatosha. Hii ni maisha yetu. Nasoma statement Christian no. Selected message book 1 page 68. Start. Be ready. Nani mwingine anatafsiri vizuri? Ah, uko wapi? SM 1 page 68. Mahali sema usikie vile roho inabii. Inazungumza vile hao walinung'unika. Ni nini fanya manung'uniko ikawa zaidi? 68 paragraph 4. It was not the will of God that the coming of Christ should be thus delayed. Umeipata? Paragraph 3. It was not the will of God that the coming of Christ should be thus delayed.
Oh,
Umepata? Haya, simama.
anasema hivi,
Simama tu unapozungumza, maana ni ya uhakika ili kila mmoja apate habari. Nikienda kusoma nyingine nitakuwa nime close mahubiri. So be attentive.
anasema hivi,
Ndio.
kuja kwa Kristo,
I know it was not the will of God that the coming of Christ should be thus delayed.
nadhani hiyo tu.
Okay. The last paragraph here, 69. Mkungu nani kwa Patrick umepata?
Ni hiyo tu, anasema kuja kwa Kristo lazima iwe kuchelewa.
Oh, unasoma kwa Kiswahili? Oh, safi.
Kuja kwa Kristo lazima iwe kuchelewa.
Endelea.
Mungu hakuwa na kubuni kwamba watu wake Israeli wanapaswa kutembea miaka 40 jangwani.
Yes. Ehe. Na
Aliahidi kuwaongoza moja kwa moja kwenye nchi ya Kanaani na kuwaweka watu watakatifu wenye afya na wenye furaha.
twende. Yes. Ehe. Wenye afya na wenye furaha. Aongoze tu mpaka huko. Twende.
Lakini wale ambao walihubiriwa kwanza
Wale waliohubiriwa kwanza
hawakuingia,
awali walikataa kuingia.
kwa sababu
Yes.
Ya kutokuamini.
Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Endelea.
Mioyo yao ilikuwa imejaa kunung'unika,
Hebu sikia, mioyo yao ilijaa kwa kunung'unika sana. Endelea.
uasi na chuki, na kuweza kutimiza agano lake pamoja nao.
Uasi na chuki. Angeweza sasa kutimiza agano lao pamoja na wao
Na hakuweza kutimiza agano lake pamoja nao.
kwa sababu ya chuki na wivu na manung'uniko yote. Twende.
Kwa miaka 40 hakukuamini.
Yes. Kwa mwaka 40.
Hakukuamini.
Ehe.
Kunung'unika na uasi waliwafukuza Waisraeli wa kale kutoka nchi ya Kanaani.
Eh. Ehe. Ehe.
Dhambi hiyo hiyo
Dhambi hiyo ya kunung'unika ambayo ilifanya Waisraeli wafukuzwe katika nchi ya Kana.
imechelewesha mlango wa Israeli wa kisasa katika Kanaani ya mbinguni.
Asante. Yaani kilizuia Waisraeli wa kimwili kutoka pale wakae nchi ya Kanaan walipewa, walijaa manung'uniko na wivu na chuki na kutoamini. Na haya yote itafanya Wakristo wa leo wachelewe miaka yote, wao wachelewa only for 40 good years. Lakini sisi tutakaa miaka yote tukilia kifo, tukilia magonjwa, tukilia kifo, tukilia tunalia yote. Tutalia ulimwengu hii kabla Kristo kurudi mara ya pili, tutalia kweli kweli. Maana haya yote iko kati ya wahubiri.